Tumetoka waneto hapa, ngumu nyeusi wamechana sana.
Kinoma.
Yeah.
Tumelegeza kidogo hapo na
Mhm.
Mm.
mavokali chupa fulani ulikuwa ukilitazama, lakini wewe ambao unasikiza East Africa Radio ulikuwa ukisikiliza audio hiyo, si ndio bana?
Mm. La kwenda? Ah, kabisa mzee wangu.
Yeah.
Yes. Una lolote la kusema Sepenga?
Ah, video imenyoka bwana, alikuwa Zanzibar na katika kabla hii video kati inafanyika ilinikuta katika misele yangu midogo midogo ya Zanzibar, na nilichofurahia ilienda familia nzima.
Mm. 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 Eh. Eh, familia nzima.
Familia nzima ilikuwepo. Familia nzima. Mbona kuuliza familia gani bwana zaidi eh?
Familia gani mzee wangu? Familia ipi hiyo?
Hebu mpe kisema chochote meneja hapo bwana.
Familia.
Ah, unacho kisema chochote?
Ah.
Nilimuona meneja pale, alikuwa na mwenzi wake.
Okay.
Mm.
Nilimuona msanii alikuwepo na washikaji zake. Mwenzi wake mbona ulize salani bwana?
Sasa umalizi maneno ndio shida.
Ushemeji. Ah, sasa mimi napokudokoa wewe na mimi nidokoe ili ni
Unaishia kati. Mm.
Haya, mwenzi wake nani mzee wangu?
Asa mwenzi wake si Esma Platnumz bwana, umuone kwenye Instagram ametamalaki sasa hivi. Hamna watu
Mm.
Ala.
wanaopendana duniani kama hawa sasa hivi.
Ai.
Okay.
Watu kila mtaachana, watu hawawezi kuachana.
Hongera, hongera, hongera.
Na tattoo nzuri sana Esma kaichora anapompenda mwenzie.
Aish.
Eh bwana, hongera sana bwana.
Mashallah.
Shukran sana.
Unapendwa sana na sababu ni makonde mrefu.
Mm.
Tunapendana.
Mnapendana.
Ah, shukran sana mzee wangu.
Eh bwana, karibu sana bwana kwenye Friday Live. Na
Basi sawa bana, hayo ndio ya Sepenga, na ndio maana nilikuwa nataka ulianze ili iwe jepesi kidogo.
ndio. Lazima kidogo tudokoe, taratibu uendelee wa mavokali.
Mm. Sawa sawa.
Mavokali kwa mara nyingine tena, project tumeiona, unaweza kusema jambo kutoka kwenye kazi ambayo tumetoka kuitazama.
Jambo zaidi naweza nikasema support tu, kwa sababu nimeweza kuleta jambo langu kulitambulisha kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Ya letwa na Lego, fanya chini ya producer V50.
Mm.
Director ameshoot video yetu, naona hiyo ameshoot, anaitwa Director Elvis. Mixing amefanya kwenye audio anaitwa Sam Mixit.
Okay.
Yep.
Yes, kuna zile purukushani zilikuwa zikiendelea wakati fulani mitandaoni kuhusisha na WCB.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulikuwa ukipostia vitu fulani kwenye Insta story pale, shida moja kwa moja tunajua mwana huyo.
Kwa unatustua kidogo.
Alifuta posti zote.
Tayari.
Yeah, vitu vilikuwa vingi.
Mhm.
Nini kinaendelea mzee wangu?
Kinachoendelea naweza nikasema ni good music na kwenda viral zaidi, kwa sababu nilifuta maybe sio kwamba nilikuwa signed maybe under record label yoyote, hapana, lakini nilikuwa nimefuta kwa sababu nilikuwa nimepata deal Nairobi, yes.
Okay.
So nilikuwa mimi kama kijana mpambanaji, nikaona safari yangu ndo kwanza inaanza nyingine upya, kuanza kupokea deals, unajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona kama ni kurasa mpya, mimi na timu yangu tukakaa tukasema ngoja tuanze kama kurasa mpya. So kwa kitu ambacho tumekifanya is like a blessing.
Sure. Mm.
Kwa hiyo tukaanza kurasa mpya, yeah. Lakini
Okay.
Dili gani hiyo kutoka Nairobi?
sipo. Ilikuwa ni deal about music.
Okay.
Mm.
Yani mikataba, ilikuwa ni partnership pia.
Mm.
So na kuna harakati ambazo zishaendelea, kuna collaboration ambazo zitapokuwa tayari so zitatoka watu wataziona.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa inahusishwa kivyovyote na WCB.
Hapana kabisa, mavokali ya yani,
Kumbe manager ndio alikuwa anahusiana na WCB, sio
Mm.
labda unajua kipindi
msanii.
Mambo ya moto.
labda kipindi ndugu yangu kipindi alipokuwa anapiga misele, kwa sababu na mimi nipo, si unajua tena msanii
Ndio.
Eh.
Watu wakajua.
unapoonekana kwenye misele watu wanaweza ka unajua, yeah.
Mm. Okay.
Noma sana. Leo ni siku ya kuadhimisha Kiswahili na shughuli imefanyika Zanzibar. Tulikuwa tukilizungumza
Yeah.
Na ambako ilifanyika hii video yake mavokali.
mwanzoni na ambapo video imefanyika.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia wimbo wako ambao umekupeleka sana mapopo wamekuwa wakiuimba wa mataifa mbalimbali,
Yeah.
Mhm.
na kuna maneno ya Kiswahili ingawa kuna maneno ya Kiingereza pia umeyatumia mule.
Yeah, kweli.
Ukisikia siku ya Kiswahili kama hivi inasema nini kwako kama msanii na umekuwa ukitumia Kiswahili kwenye nyimbo zako?
Kwanza nikisikia Kiswahili, unajua nikisikia tu neno Kiswahili mimi nakuwa nashtuka, kwa sababu ni kama mama, unajua.
Yeah.
Ni wenyewe nakwambia ni mother tongue yangu ni Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo cha kuzungumza zaidi ni blessing kwenye lugha yetu, kwa sababu unaona hata mimi nimeweza kufanya kitu ambacho watu kweli kimeweza kuwavutia, ni Kiswahili kipo mule.
Yeah.
Kwa hiyo nimeweza kuimba nyimbo, imeweza kwenda viral kabisa, lakini kilichohusika ni Kiswahili, watu wameweza kupenda. So tunaona kabisa Kiswahili ni kizuri, kinatamkika vizuri.
Mm.
So hata kwenye mataifa tayari tunaona kabisa katika charts Kiswahili kinafanya vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kuna dhana pia ya ukitaka kwenda kimataifa basi ubadilishe lugha, tuimbe Kiingereza sasa na tukiache Kiswahili.
Mm.
Wengi wamekuwa wakiamini hivyo, wewe ni mmoja wao?
Yeah.
naweza nikasema ndio.
Okay.
Kwa nini?
Yaani tukiacha Kiswahili, yani kwa sababu naweza na sio maybe tuache Kiswahili,
Hapa by experience, sababu umefanya mapopo imeenda mataifa mbalimbali yameonyesha dhahiri kuupenda wimbo ule.
Mm.
hapana, lakini unaweza ukakitambulisha Kiswahili. Unajua unapokuwa msanii wewe ni unafanya sanaa, lazima ujue ku create vitu, unajua.
Mm.
Kama una uwezo wa kutafuta melodies, labda mimi naweza nikatafuta melody yangu nikaiweka hapa, mtu ataipenda. So why usitafute melody maybe nyimbo yako ka create maybe kwamba unataka kwenda maybe worldwide, maybe okay ataisikia maybe taifa fulani.
Yeah. Mm.
Maybe asipende kitu nilichokiimba, akisikia sound maybe kuna melody nyingine ambazo zikia hata kwenye mapopo pale, ni zile melody ambazo zimepangwa, unajua ni ubunifu ambao nimeuweka pale, nimezipanga, lakini mtu amepata melody kali lakini ameimba Kiswahili.
Yeah. Mm.
See?
Mm.
Yeah.
Kwa maana tulikuwa tunaweza kutoboa kimataifa bila Kiingereza, kutumia Kiswahili tu.
Yeah, sure.
Yeah.
Ah, nilikuwa sikuja kuelewa vizuri mwanzoni.
Mimi nina swali.
Mm.
Umependeza sana, umeshine.
Asante sana.
Ningetaka kujua bajeti yako kuanzia kwenye kiatu mpaka miwani.
Wow.
Kario, Kario.
Mapopo po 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 po
Noma.
Mbona umeshalala?
po po meshalala. Haya.
Mm.
Sawa, tunaanzia hapa down kabisa chini. Hii ni Air Force One.
Mm.
Hii bei yake inajulikana. Hii ni 75,000. Yeah, 75,000.
Mhm.
Tunakuja hapa mpaka kwenye socks.
Eh, soksi nazo yeah.
Sawa.
Roughly.
Roughly okay, kama roughly hapa kiatu shilingi 75,000.
Mm.
Hizi outfit zote juu mpaka chini ni 100,000.
Mm. Mhm.
Yeah, tukija hizi kwenye hizi bracelet, hizi ni zenyewe ni silver.
Yeah.
Yeah, na hii hizi ni zenyewe, I mean.
Weka mic vizuri nikusikie.
Yeah, hizi ni zenyewe tukija hapa.
Mm.
Na miwani nimechukua shilingi 45,000.
Wow.
Yeah,
Ah, okay.
Umetisha sana, umependeza.
asante sana.
Sema wewe
Kwanza ya mimi
Asante sana.
mkweli sana.
mwenyewe nimependa, nimefurahi.
Yeah.
Chukua tano mwana.
So real.
Unajua sio mapema.
Sema au ni mapema mno.
Ah.
Hapana, kwa sababu sio mapema.
Eh.
Ila amekuwa mkweli sana, unajua alikuwa mkweli ndio maana hata akaibiwa gari lake likaibiwa vitu.
Ah, okay.
Hamna, unajua
Au sasa hivi umejifunza nini baada ya tukio kama lile?
Tukija kwenye ukweli, unajua basi muongopee mtu na kitu ambacho maybe hakijui.
Yeah.
Yeah.
Unajua, sababu vitu original tunajua vinapatikana wapi.
Of course.
Mm.
Ningekuwa tayari nishapiga trip nyingi za kusafiri wapi, na mimi na wish kwa sababu kuna vitu vyangu vingine pia ninavyo ambavyo sijanunua hapa.
Yeah. Mm.
You see? So
Mavokali, unadhani platform ya TikTok ndio imekufanya uende viral?
anaweza nikasema yeah, ndo nyimbo yangu ambapo ndo ilipoenda ku rise up kule.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Basi sawa bwana, kazi mpya ya Mavokali ipo hewani, inaitwa vipi tena?
Kazi yangu mpya inaitwa Na Lego,
Na Lego.
Mhm.
Na Lego.
Na Lego.